Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Hapa nilipo ni eneo la VIP katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, ambapo tukio la leo ni kuwasili kwa msanii wa filamu Siti Amina ambaye aliondoka hapa Zanzibar kuelekea nchini Nigeria kwa ajili ya kushiriki mashindano maalum kule. Leo hii tayari ameshawasili hapa na tutazungumza naye kujua nini ambacho ameenda kukifanya na kipi ambacho amerudi nacho baada ya kumaliza kwa shindano hilo.
Kweli namshukuru Mungu, nimerudi salama na lengo la safari ilikuwa ni kwenda kuwakilisha nchi, kwenda kuwakilisha Vuta Nikuvute, kwenda kuwakilisha Kijiweni Production katika awards kubwa za Afrika, sio tu Nigeria, ni award za Afrika inayoitwa AMA. Kwa hiyo ilikuwa inashindanishwa kati ya filamu, ilikuwa inashindanishwa, ilipata bahati kushindanishwa ni Vuta Nikuvute ama Tug of War ambayo imesimamiwa na Amil Shivji. Kwa hiyo iliingia Vuta Nikuvute categories karibia 14. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa ni mmojawapo, ni wa pekee I mean, wa kwenda kuwakilisha katika hiyo tuzo. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumerudi na tuzo 4.
Safari ilikuwaje wakati unaondoka hapa kuelekea Nigeria kwa upande wako?
Nashukuru alhamdulillah, kupitia serikali yangu especially kwenye Wizara ya Utalii, kama balozi wa utalii nipata mashirikiano mazuri sana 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 sana. Kwa sababu wale wali offer vitu vingine hawakuweza kuhudumia, lakini nashukuru kwa serikali yangu chini ya wizara yangu mpaka ninarudi, yani sijapata shida kabisa.
Wakati unaondoka uliahidi kuitangaza Zanzibar kwa namna gani sasa kupitia shindano hilo uliweza kuitangaza Zanzibar?
Kwanza kuwepo tu pale na kujulikana kuna mtu ametokezea Tanzania, ametokezea Zanzibar, tayari ni kujitangaza. Lakini pili, the way ninavyovaa, nimevaa kanga, the way nilivyo nimechora henna, basi kila mtu kwanza akiona tu from the spot anauliza where coming from? What? Kwa hiyo straight I'm coming from Zanzibar, I'm coming from Tanzania. Umeona? Pia nimebeba bendera yangu ambayo ndio kitu kikubwa, hata nisingefanya vyote hivyo. Ni kitu kikubwa sana kwamba nilikuwa na bendera yangu kwenye usiku wa kila stage, kila mara zote ambazo nimeenda kupokea, mara hizo zote nilikuwa na bendera yangu na mliona kwenye video nilivyokuwa naipeperusha. Kwa hiyo yeah, hiyo inatosha.
Umebeba tunzo nne, labda ungetuainishia ni tunzo kategori gani na gani?
Na gani? Iliingia categories 14 na mojawapo ilikuwa ni category yangu ya Best Actress in Supporting Role. Kwangu mimi binafsi sikuweza kupata hiyo tuzo hiyo, lakini nashukuru tulipata nyingine zaidi kubwa zaidi ambayo tumepata kwanza ya Best Film of the Year. Yani Vuta Nikuvute imepata Best Film of the Year 2022 kwenye hiyo AMA Awards. Pili, wametoa Best Actress in Leading, yani yule mhusika mkuu mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Ikhlas. Kwa hiyo hii hapa ni tuzo yake, Best Actress in Leading Role. Lakini pia wametoa achievement in African language. Kwa hiyo filamu nyingine zote zilikuwa zina uzungu na lugha nyingine, lakini kwetu sisi kwa sababu tumetumia Kiswahili, imepata tuzo pekee kwa sababu ya kutumia Kiswahili. Lakini nyingine imepata soundtrack. Yeah.
Sisi tuliarifiwa kwamba ulitakiwa uwasili jana, lakini tukapata tetesi kwamba umeachwa na ndege. Tatizo nini?
Sijui excitement au vipi, hamna tokeza changamoto airport. Yani unajua elimu ya airport haina ujuzi, ipo siku tu itakugeukia. Yani lazima kitakugeukia. Kwa hiyo jana it was my turn. Yani kulikuwa kuna flight mbili zinaondoka at the same time. Yani at the same time saa 8:10, zinapishana dakika 5 5 tu. Umeona? Sasa nikaangalia kwenye board nikaona pale Zanzibar, I didn't think about the same time. Shanifahamu kuna nyingine haikunijia. Kwa hiyo kuona ile gate nikafika mpaka pale kwenye gate, lakini kilichonisaidia mimi ni kwamba nilikwenda kwa mhudumu nikamwambia is this the right way nini gate? Akatizama naye hakutizama the flight number.
Akasema ye kaa pale, bado hatujaanza ku, umeona? Kwa hiyo nimekaa kufika time napeleka pale, anasema ah, samahani sana, kumbe sio flight hii ilikuwa kwa kimbia. Naambia if it's the same time siwezi ku make up, bora niingizeni. Ah, kimbia unaweza ukawahi. Nimekimbia kule, wanasema tayari ishaondoka. Kwa hiyo kurudi huku ikabidi lazima wanisaidie,
Ikawaje?
ikabidi wanibukie, lakini ndio ilikuwa hamna booking ya karibu, lazima at the same time. Kama ilikuwa saa 8 usiku mpaka saa 8 usiku tena siku ya pili, imagine. Ilibidi hivyo, lakini angalau wameniweka sehemu maalumu, wamelipia vya chakula na kila kitu. Yeah.
Thank God umepata hizi tunzo. Labda kwa kumalizia, wito wako kwa serikali ni upi katika kuhakikisha wanaendelea kutoa support kwa wasanii?
Napenda kutumia nafasi hii kwanza kwa serikali yangu. Najua ni wizara lakini ni rahisi kwa sababu ya mfumo, uongozi wake mzuri ambao wameuweka kwa sasa hivi. Kwa hiyo shukrani za dhati ziende kwa Wizara ya Utalii kwa sababu Nigeria pilipili. Hey, chakula ni pilipili, yani usikie tu ni pilipili. Yani siku moja tu nilijaribu nikasema leo ni usiku award, siwezi kwenda kununua, ngoja nikile cha kwao. Siku ya pili ningekuwa nasafiri za Jumatatu, shughuli ingenipata. Lakini nashukuru kwamba nilikuwa tayari, kila kitu kiko covered, hata content mnazoziona kwenye zote hizo peke yangu nisingeweza, kwa sababu nimekwenda peke yangu, lakini kwa sababu ya support yao nilipata mtu kila wakati kuwa na mimi kwa pictures and everything. Kwa hiyo natoa shukrani zangu sana kwa serikali yangu chini also ya Wizara ya Utalii.